Wa kata ya Kinyerezi Kichangani, namlalamikia mwenyekiti wetu tangu kinaanza ile serikali mtaa inaanza, ina miaka 10 na zaidi sasa hivi. Amemaliza miaka 10, lakini ndani ya mwenyekiti wake kuna unyanyasaji, kwa sababu awamu ya kwanza alisababisha wajumbe wetu tuliowachagua wasiingie ofisini. Awamu ya pili hivyo hivyo, kuna jambo ambalo haliko sawa, na mpaka sasa ameamua kufanya kampeni chini kwa chini kwa ajili ya uchaguzi unaokuja, lakini amesema hivi, asiposhinda ile ofisi ya serikali ya mtaa anatupokonya, sio ya kwetu wananchi.
Sasa fanya hivi. Nimekutana na mkuu wa mkoa. Akusaidie nini kwenye tatizo gani?
Nataka tusaidie hivi, la kwanza, ile serikali ya mtaa atuambie uhalisia, kwa sababu wananchi tulichangia. Anasema hati ile ni ya kwake, atuambie imekuwaje wakati na sisi jasho letu wananchi tuliingia, aseme kwamba hati ni ya kwake.
Hati yenye jengo la ofisi.
Anasema ni ya kwake. Wakati akiomba msaada anasema ni kwa ajili ya serikali ya mtaa.
Ni mtaa gani huo?
Kichangani.
Segerea, Kinyerezi.
Kinyerezi Kichangani. Pili, yupo diwani wetu, yupo anaweza akatoa maelezo.
Huyo mwenyekiti anaweza kuwepo hapa? Yupo diwani?
Yeah.
Diwani yuko wapi?
Lea.
Lea.
Yeah. Pili, na nikumalizie, tulichangishwa
Diwani leo unalifahamu hili? Diwani leo unalijua hili? Unalijua? Haya, njoo.
pili alituchangisha pesa, hata mkurugenzi alichangia kwa ajili ya kutengeneza dispensary. Anasema ile fedha milioni 4 hawezi kuingiza kwa wananchi kama ilivyo, kama yeye hatochaguliwa. Na yeye ni mtu ana matatizo sana katika serikali yetu ya mtaa. Kwa hiyo kwa ajili ya wananchi, na hata mkurugenzi alitolea milioni 1 kwa ajili tujenge dispensary, lakini zote anasema kwenye uchaguzi huu kama hamtanichagua, vyote anavifyeka ni vya kwake.
Milioni 4 zilichangwa na nani? Haya, hebu tusubiri kwanza, ehe.
Uhalali uko wapi?
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Naendelea, kuna la soko.
Ili tatizo lilitokea wakati alipoita mkutano wa wananchi mtaa wa Kichangani, ambako alikiri kweli kuna milioni 4 ambazo mkurugenzi alichangia milioni 1 na zingine walitafuta wadau wananchi wakawa wanachangia.
Namaliza tu, naenda
Sasa ikatokea kwamba walikuwa wanataka kununua eneo kwa ajili ya zahanati. Mimi kipindi hicho nilikuwa sio diwani. Wakati nafika nimekuta wao ndio walikuwa na mchakato huo. Lakini alikiri kwenye mkutano wa wananchi kwamba kweli kuna milioni 4. Sasa kwa sababu eneo la zahanati lile likawa limekwama, wananchi wakawa wameomba kwamba tuna shida ya barabara, kwa sababu sisi ni pesa zetu, tunaweza tukazibadilisha matumizi tukazichukua kwa ajili ya ujenzi wa kuweka vifusi kwenye barabara zetu. Tukaamua kikao cha pamoja, lakini walimuomba alete bank statement ambayo kweli tuhakikishe kwamba kweli kuna hizo fedha. Sasa sintofahamu, nafikiri mpaka imemleta huyu mama ni kwamba bado hajafanya hivyo. Kwa hiyo wananchi wamekuwa na wasiwasi.
Basi mkurugenzi, hii liko kwako hili. Alafu mkuu wa wilaya na TAKUKURU mtafuatilia vizuri. Mtafuatilia vizuri. Mkuu wa wilaya na TAKUKURU mtafuatilia vizuri scenario hiyo ili muweze kuiona kama kuna matumizi mabovu ya hela ya umma au hakuna matumizi mabovu.
ongea la soko.
Kwa hiyo hii nyinyi mtaangalia hilo kwa undani, lakini kuhusiana na hela, maana yake mkurugenzi naye afuatilie ili kama ni hela ya umma irudi mahali pake. Sawa.
La pili la soko, kiongozi. Mimi ni mwenyekiti wa soko la Kinyerezi. Kiongozi na miaka 400 kama ni mwenyekiti. Napambana sana lile soko liingia, lakini lile soko lina miaka 10 na zaidi. Lile soko linaingiza mapato madogo, lakini kila ninapopambana ili watu warudishwe sokoni, wale waliokaa chini ya waya wa umeme na gesi warudi kule sokoni ili serikali ipate mapato yake ya kawaida. Maana sasa hivi tunaingiza 3,000 kwa siku. Si halali wakati watu wako barabarani, na ni watu wamejitengenezea miradi ambao ni makada wa chama, na vile vile wamesababisha hao kwamba watu wengine watengeneze masoko mengine ili lile soko liendelee kufa. Soko la Mtuti wa Nyuki, na kuna pale pale Kinyerezi naposema kuna nani ya Ya umeme na ya nini, tayari kuna Mwarabu ametengeneza vibanda vibanda ili atengeneze soko lingine ili kuendelea kuliua lile nini, lile soko la serikali, ili mapato yetu, ile ni kodi yetu sisi wananchi, na ile likiendelea lile soko ni maslahi kwa jamii.
Kwa hiyo inabidi tuwatoe waingie kwenye soko.
Kwa nini waingie sokoni ili mapato yaingie, na ile soko linatakiwa kujengwa, soko la Kinyerezi, soko la kata Kinyerezi la.
Soko gani hilo linaitwa? Haya, asante. Soko la Kinyerezi, nafikiri watu wa manispaa wamepata taarifa vizuri. Sawa sawa?
Na nishawahi kwenda kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya aliandika barua kuja pale kwa mtendaji.
Haya, nimeelewa, asante.
Naomba nikumalizie, maana hapo kuna kesi.
Ngoja kwanza mama. Nimeshaelewa watu wako wengi sana. Sawa?
Sawa, lakini
Kwa sababu wewe mama unachokihitaji ni watu watoke kule waingie kwenye soko. Hilo nimeshalielewa. Naombeni tujitahidi kwa ufupi ili mambo yaweze kwenda vizuri.
Asante sana mkuu wa mkoa.